Na kwanza ni taarifa habari za dunia na Beldin Waliaula.
Na asante sana Mubali. Rais wa Marekani Donald Trump ameonya kuwa iwapo kundi la Hamas halitawaachilia raia wa Israel ambao wanazuiliwa eneo la Gaza ifikiapo siku ya Jumamosi, basi Israel itagairi mkataba wa kusitisha mapigano eneo la Gaza. Kauli za Trump zinajiri baada ya kundi la Hamas kutangaza kuwa watachelewa kuwaachia huru mateka wanaoshikiliwa, wakishtumu Israel kwa kwenda kinyume na makubaliano yao ya kusitisha mapigano. Trump alitoa kauli yake akihutubia wanahabari ofisini mwake.
Well, I would say this, and I'm going to let that be because that's
Nataka kusema hivi, nitaachilia hilo kwa sababu ni uamuzi wa Israeli, lakini kwa upande wangu, iwapo mateka hao hawataachiliwa ifikapo Jumamosi saa 6 mchana, natumaini itakuwa ni muda sahihi, nitasitisha makubaliano yote na kuachia hali iwe itakavyokuwa. Nadhani wengi wa mateka hao wamefariki na huo ni msiba mkubwa.
human people can be that mean to do.
Rais wa zamani wa Colombia Alvaro Uribe amekanusha madai ya utoaji rushwa na kujaribu kuwashawishi mashahidi kinyume cha sheria. Uribe alifika mbele ya mahakama moja katika mji mkuu wa Bogota ambapo alisema shutuma dhidi zake zimechochewa kisiasa. Kesi ya rais huyo zamani ilianza mwaka 2012 alipomshtaki seneta mmoja ambaye alikuwa anamtuhumu kwa kushirikiana na makundi ya mrengo wa kulia. Uribe pia ni mkosoaji mkubwa wa serikali ya rais aliye madarakani Gustavo Petro. Umoja wa Mataifa umesitisha shughuli yake Yemen kaskazini, eneo la Saada ambalo ni ngome kuu ya waasi wa Kihuthi kwa sababu za kiusalama. Wengi wa wafanyakazi wa Umoja wa Mataifa walizuiliwa mwezi uliopita eneo hilo. Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa linatarajiwa kujadili hali ya usalama nchini Yemen wiki hii. Msemaji mmoja wa Umoja wa Mataifa Farhan Haq amesema hatua hiyo ilichukuliwa ili kuwalinda wafanyakazi wa Umoja wa Mataifa wanaofanya kazi eneo hilo.
The Secretary General has instructed the agencies
Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ameamrisha mashirika yote yanayofadhiliwa na Umoja wa Mataifa kusitisha kutoa huduma zao iwapo usalama haujaimarishwa eneo hilo la Saada nchini Yemen.
that pause all operations and programs in Saada Governorate of Yemen. This extraordinary and temporary measure is to balance the imperative to sustain and deliver the need to have the safety and security of the UN personnel and its partners guaranteed.
Huu ni uamuzi wa muda, kwani ni muhimu usalama wa washirika wetu na wafanyakazi uwepo.
Na ndege mbili ambazo zilikuwa zimewabeba takriban raia 200 waliofurushwa Marekani zimewasili mjini Caracas, Venezuela. Raia hao wa Venezuela wamekuwa kundi la kwanza kufurushwa Marekani chini ya makubaliano kati ya Rais Donald Trump na serikali ya taifa hilo inayoongozwa na Rais Nicolas Maduro. Marekani na Venezuela hazijakuwa na mahusiano ya kidiplomasia kwa muda mrefu, na Rais Maduro amekuwa akijaribu kujenga upya uhusiano kati ya taifa lake na Marekani, akitumai kuwa vikwazo vya kiuchumi vilivyowekewa taifa lake vitaondolewa. Hii ni BBC.
FM, radio wa shirika na internet katika bbcswahili.com. Lakini pia tunasikika kupitia radio wa shirika nchini Tanzania. Tutegee sikio kupitia Radio 5, Radio Free Africa na Radio 1. Nchini Kenya tusikilize kupitia Mwanedu FM na Nyota FM. Lakini pale Uganda tunasikika kupitia Radio Kitara, ambapo Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo ni kupitia Radio Muungano Ben. Mimi ni Leonard Mubali. Tuanze yale tulionayo asubuhi ya leo. Kundi la wapiganaji wa Kipalestina la Hamas limesema litachelewesha kuachia huru mateka zaidi mpaka pale taarifa nyingine zitakapotolewa kutokana na Israel kuvunja masharti ya makubaliano ya kusitisha vita. Hamas inadai inazuia upelekwaji kwa wingi misaada inayoingia Gaza na kuchelewesha kurejea kwa Wapalestina waliokimbia makazi yao eneo la kaskazini. Zaidi na Halima Nyanza.
Habari za kimataifa kutokea Ropai TV.
Waziri wa ulinzi wa Israeli Israel Katz amesema tangazo hilo lililotolewa na Hamas ni ukiukaji wa makubaliano hayo ya kusitisha mapigano na kuongeza kuwa ameliagiza jeshi kujiandaa kwa tahadhari ya juu kutokana na lolote linaloweza kutokea Gaza. Kulingana na masharti ya makubaliano hayo, mateka 17 wa Israeli wanapaswa kuachiwa huru katika awamu ya mwanzo kwa kubadilishana na mamia ya wafungwa wa Kipalestina. Na kufuatia tangazo hilo lililotolewa na wapiganaji wa Kipalestina Hamas kuchelewesha kuachia huru mateka, raia hawa Israeli waliandamana mjini Tel Aviv huku wakilaumu serikali ya nchi yao.
I couldn't stay at home. I feel rage, I feel anger, I feel betrayed by my own government that are actually, just letting this thing with the hostages go on for long, so much.
Nisingeweza kukaa nyumbani, nahisi hasira, nimeghadhabika, nahisi kusalitiwa na serikali yangu ambayo kiukweli ndiyo inaruhusu jambo hili la mateka kuendelea kwa muda mrefu. Kila siku ni muhimu kuweza kuwaokoa.
Every day is critical to save them.
They should have been out a few months ago.
Walipaswa kuwa wameachiwa miezi michache iliyopita.
You see the situation, they are dying there, and their blood is on this government's hands.
Unaona hali jinsi ilivyo, wanakufa kule na damu yao iko mikononi mwa serikali hii.
Blood is on this government's hands.
Wakati huo huo, akizungumza katika bunge la Israel, waziri wa fedha wa nchi hiyo mwenye kufuata mrengo mkali wa kulia Bezalel Smotrich amesisitiza nia ya Israel kuichukua Gaza.
Muda umefika wa kuacha kabisa usafirishaji wa misaada ya kibinadamu kwa Hamas, kuzuia uingiaji huu na kutoka ambao ni hatari kwa wanajeshi. Muda umefika wa kumiliki ukanda wa Gaza, kuchukua ardhi kutoka kwao daima, ikiwa ni kujibu mauaji makubwa yaliyofanyika na kuzuia mauaji mengine yatakayofuata.
Kulingana na makubaliano ya Israel na Hamas, mateka watatu wanaoshikiliwa Gaza wanatarajiwa kuachiwa huru siku ya Jumamosi kwa kubadilishana na wafungwa zaidi wa Kipalestina wanaoshikiliwa kwenye magereza ya Israel.
Ni taarifa ya Halima Nyanza. Serikali za barani Ulaya na maeneo mengine zimeonyesha wasiwasi wao wa kuwapa kuchukua hatua za kupinga kauli ya Rais wa Marekani Donald Trump ya kutaka kutoza ushuru wa asilimia 25 kwa bidhaa za chuma na aluminium zinazoingizwa nchini humo kutoka nje. Hisa za watengeneza chuma barani Ulaya na Asia zilishuka huku thamani ya wenzao wa Marekani ikipanda licha ya kutokuwa na uhakika iwapo Rais Trump atatekeleza vitisho vyake. Akizungumza katika mkutano na waandishi wa habari huko Brussels, Ubelgiji, msemaji wa Umoja wa Ulaya Olof Gill amesema Umoja wa Ulaya utasubiri kuona iwapo hatua madhubuti zitafuatwa na kwamba watapiga kwa hatua zozote zile zinazotishia uhusiano wa kibiashara uliopo kati ya Umoja wa Ulaya na Marekani.
At this stage, we have not
Katika hatua hii bado hatujapata taarifa rasmi kuhusiana na kuanzishwa kwa ushuru wa ziada kwa bidhaa za Umoja wa Ulaya.
We will not respond to broad announcements without details or written clarification.
Hatutajibu tangazo hilo kubwa bila ya maelezo ama ufafanuzi wa maandishi. Umoja wa Ulaya hauoni sababu ya kuanzishwa ushuru kwa bidhaa zake zitakazosafirishwa nje.
The EU sees no justification for the imposition of tariffs on its exports.
Tutachukua hatua kulinda maslahi ya biashara, wafanyakazi na walaji barani Ulaya dhidi ya hatua zisizo za msingi.
We will react to protect the interests of European businesses, workers and consumers from unjustified measures.
Kuanzishwa kwa ushuru kutakuwa kinyume cha sheria na kuathiri uchumi.
The imposition of tariffs would be unlawful and economically counterproductive.
Aidha, msemaji huyo wa Umoja wa Ulaya Olof Gill amesema masuala yoyote ya biashara ni lazima yapatiwe ufumbuzi kwa njia ya mazungumzo.
We remain committed to constructive dialogue with the US and all our other trade partners.
Tutaendelea kuwa na nia ya kufanya mazungumzo na Marekani na washirika wetu wengine wote kibiashara. Siku zote tutakuwa tayari kushiriki katika majadiliano yenye kuleta maana ili kupata ufumbuzi wa haki utakaoheshimu ushirikiano wetu na pia misingi ya biashara huru.
We will always be ready to engage in meaningful discussions to find fair and reciprocal solutions that respect our partnerships and the principles of open trade.
Sasa ni wakati wa kushirikiana na si kuvutana.
Now is the time for collaboration, not confrontation.
Ni msemaji wa Umoja wa Ulaya EU Olof Gill. Utasikia zaidi kuhusiana na hatua hizo za Marekani kuhusu ushuru hapo baadaye katika Gumzo. Naam, kwingineko ni kwamba leo dunia inaadhimisha miaka 10 ya siku ya kimataifa ya wanawake na wasichana katika sayansi ijulikanayo kama IDWGS na kumbukumbu ya miaka 30 ya azimio la Beijing ya jukwaa la utekelezaji na hatua mbili muhimu katika juhudi za kimataifa za kukuza usawa wa jinsia na uwezeshaji wa wanawake. Usawa wa kijinsia katika sayansi ni muhimu kwa kujenga mfumo bora dhidi ya vikwazo dhidi ya wanawake.
Habari za kimataifa kutokea Ropai TV.
Licha ya ukosefu wa nguvu kazi katika sehemu nyingi za teknolojia zinazochochea mapinduzi ya viwanda, wanawake bado ni asilimia 28 tu ya wahitimu wa uhandisi na asilimia 40 ya wahitimu katika sayansi ya kompyuta. Lakini mbali na kwamba wanawake wanaopiga hatua katika taaluma zao za kisayansi, pengo la kijinsia linaendelea kuwepo. Lakini nini hasa kinawafanya wanawake na mabinti kuto kuingia katika masuala ya kisayansi? Dr. Lilian Nashoni ni daktari ambaye mbali na umri wake mdogo ameweza kukwepa vigingi vingi na sasa ni daktari mbobevu. Anaeleza namna alivyofikia hatua hiyo.
Nilichagua sayansi kwa sababu nilikuwa na shauku ya Kuelewa jinsi mwili unavyofanya kazi na jinsi tunavyoweza kutumia maarifa kuboresha afya za watu.
Kutokuwa na uwiano sawa kati ya wanaume na wanawake imeendelea kuwepo kwa miaka mingi katika sayansi, teknolojia, uhandisi na hisabati, yaani STEM, duniani kote. Usawa wa kijinsia umekuwa suala muhimu kwa Umoja wa Mataifa, lakini pia na uwepo wa nguvu kazi kwa kiasi kikubwa katika maendeleo ya kiuchumi duniani, pia na maendeleo endelevu kufikia mwaka 2030.
Tunatumia siku hii sio tu kusherehekea, bali pia kuchochea ari mpya kwa kizazi kijacho cha wasichana katika kuingia kwenye sayansi, teknolojia, uhandisi na hisabati ama STEM.
Daktari Lwidiko Mahamelawa ni miongoni mwa waanzilishi wa taasisi ya Project Inspire inayojenga vituo vya sayansi Tanzania.
Zaidi ya hapo, tunahamasisha jamii kwa kutambua umuhimu wa kuwekeza katika wasichana kwenye STEM, kwa sababu tunaamini kwamba wanawake
Hapa yeye anaeleza namna ambavyo amekuwa akisaidia wasichana wadogo kuingia kwenye sayansi.
kupitia STEM Parks zetu na STEM Career Ladder yetu tumeongeza ushiriki wa wasichana kutoka 40% katika baadhi ya maeneo mpaka 60%. Na kuhusu siku ya kimataifa ya wanawake katika sayansi, tunaamini kuwa ni jukwaa muhimu sana la kuongoza mwamko wa jamii na kuleta msukumo zaidi kwa wasichana.
Hata hivyo, anaeleza ni kwa namna gani wamekuwa wakiandaa wasichana wadogo kuanzia ngazi za chini kabisa katika sayansi, teknolojia, uhandisi na hisabati.
Programu yetu inaitwa STEM Career Ladder ambayo inaongoza wasichana hatua kwa hatua kutoka elimu ya msingi hadi taaluma za juu ama kuanzisha biashara zao kwa kupitia STEM Hub zetu na programu kama vile za warsha za ubunifu, mafunzo ya kiroboti, makambi ya sayansi.
Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres katika kuadhimisha siku hii ya wanawake na wasichana katika sayansi, ikiwa ni miaka 10 tangu kuasisiwa kwake na miaka 30 tangu azimio la Beijing, ametoa wito wa wanawake na wasichana kupewa nafasi katika sayansi kwa maendeleo binafsi na maendeleo ya dunia kwa ujumla wake. Nazo takwimu zinaonyesha kwamba wanawake na wasichana wanabeba nusu idadi ya watu duniani, hivyo usawa wa kijinsia, mbali na kuwa ni haki ya msingi ya kibinadamu, ni muhimu kuzingatiwa kwa maendeleo endelevu.
Ni taarifa yake Skola Kisanga ambayo inatupeleka moja kwa moja viwanjani. Shedrack Mwansasu upo?
Hivyo. Naam, shukrani sana Leonard Mubaya. Ni kwamba tuanze na michuano ya kombe la FA huko England ambako Manchester City sasa watakuwa ni wenyeji wa klabu ya Plymouth katika mchezo wa raundi ya tano, ambapo Plymouth wao wamefanikiwa kuwatupa nje vinara wa ligi kuu msimu vinara ambao kwa sasa msimu huu ambao ni klabu ya Liverpool. Manchester United wao watamenyana dhidi ya Fulham, huku Newcastle United wakicheza dhidi ya Brighton, na Bournemouth wao watakabili Wolverhampton, huku Preston North wao wakimenyana dhidi ya Burnley, na Aston Villa watawavaa Cardiff City, huku Doncaster Rovers wao wakimenyana dhidi ya Crystal Palace ambao wamefuzu usiku wa kuamkia hii leo Jumanne. Kwingineko, klabu ya soka ya Italia ligi kuu ya Serie A yenye makao yake mjini Bamadi, klabu ya Monza imemteua kocha Alessandro Nesta kwa meneja wao kwa sasa baada ya kumfuta kazi mlinzi huyo wa zamani wa timu ya taifa ya Italia mwezi Desemba mwaka jana. Klabu hiyo ya Italia itafanya mabadiliko kumteua kocha Salvatore Bocchetti mwezi Desemba ambaye sasa alitimuliwa. Hii ni baada ya kuchapa bao 5-1 na Lazio juzi Jumapili, huku wakisalia mkiani katika msimamo wa ligi ya Serie A kwa maana Italia. Kwenye mchezo wa gofu, mkongwe wa mchezo huo Eldrick Tonti maarufu kwa jina la Tiger Woods ambaye ni raia kutoka taifa la Marekani amejitoa kwenye mashindano ya wiki hii ikiwa ni miongoni mwa wachezaji wa Kongo magwiji kwenye uwanja wa gofu huko San Diego, California, kwa sababu bado anaendelea kushughulikia msiba mamake mzazi. Bingwa huyo mara 15 wa mchezo wa gofu amesema kwamba hayuko tayari kurejea tena katika mchezo wa gofu kutokana na msiba huo wa mama yake aitwaye Clotilda uliotangazwa mwezi Februari tarehe 4. Na pengine kwa kuhitimisha tu, tutarejea tena soko kwa ufupi.
Naam.
Kocha wa Real Madrid.
Habari za kimataifa kutokea Ropai TV.